Gilly Bonny Online TV.
Maono haya ya mzee Lyatonga, Augustino Lyatonga Mrema, Mheshimiwa JPM alikuwa amemwambia aweke kwenye maandishi. Kwa hiyo mnamo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2019 utaona barua hii hapa, alimwandikia marehemu JPM.
Naona hapo.
Umeiona? Akiomba maombi ya baraka zako katika kuanzisha mfuko wa Tanzania Parolees Trust Fund. Ilikuwa ya tarehe 28 mwezi wa 6 2019.
Sawa.
Ndio alimwandikia JPM akiomba baraka zake. Na JPM kwa kweli akampa baraka kama ambavyo nimezungumza huko nyuma kwamba huu mfuko ni mzuri na ni mfuko wa kiroho, kwa sababu unasaidia nini watu ambao walishapata matatizo. Na mzee Mrema ni mtu wa Mungu, ni Mkristo safi kama ambavyo umesikia sifa zake kutoka kwa askofu, maaskofu pamoja na mapadre na hata viongozi wa kitaifa, Mama Mpendo, Mama Samia rais wetu, waziri mkuu, makamu wa rais pamoja na viongozi wote ambao wameelezea umahiri au uchapakazi au uzalendo wa mzee Lyatonga Augustino Mrema. Sasa kwa kumalizia, yeye alisema na alikuwa maono yake, akasema tuyaweke kwenye mikono ya Mungu. Kwa hiyo akawa amechukua maneno kwenye Biblia ya kiutume au ya kiroho yaendane na huu mfuko. Kwenye Mathayo Mtakatifu mlango wa 25. Mathayo Mtakatifu mlango wa 25, ukisoma pale mstari wa 36 unasema, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Haya maneno ndio mzee au marehemu Lyatonga Augustino Lyatonga Mrema alikuwa ameyaona haya yataweza kutuongoza katika kuunda huu mfuko wetu. Na ukisoma tena kitabu cha waraka kwa Waibrania mlango wa 13 mstari wa 3, Bwana anasema hivi: wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao. Kwa hiyo haya maneno katika Biblia, katika Mathayo na Waibrania, ndio mzee au marehemu Augustino Lyatonga Mrema aliona yatafaa kuweza kutuongoza katika kuunda huu mfuko. Sasa basi, marehemu mzee Augustino Lyatonga Mrema ameondoka, na maono yake ambao mimi nilikuwa karibu naye sana, ambao alikuwa ni kama amenihusia, kwa sababu kama wiki mbili au tatu hivi alikuwa amenihusia, akaniambia kwa kweli hata kama nitaenda nitakufa, huu mfuko ni lazima uendelee. Na akaniambia wewe ndio utakuwa mbadala wangu, pamoja na majina fulani fulani ambayo alikuwa mzee amesha yaona kwamba wataingia kwenye kamati ya kuanzisha huu mfuko. Ninayo. Kwa hiyo wakati ambapo tutafanikiwa kuitisha mkutano au kikao na waandishi wa habari, tutayaweka wazi ili yafahamike. Na kizuri ni kwamba viongozi wote wa serikali ambao wamezungumza, waziri mkuu alizungumza majuzi wakati wa kumwaga pale Salasala kanisa la RC, na mama pia, mama rais wetu mpendwa alizungumza vile vile, akasema ni lazima yale mazuri ambayo marehemu Augustino Lyatonga Mrema alikuwa ameyaazimia kuyafanya tuyafanye. Tena waziri mkuu alisisitiza kama mara mbili hivi, akasema ni lazima yale yote Mazuri ambayo alikuwa ameazimia kuyafanya marehemu MREMA tuyafanye. Sasa kwa kumalizia, kwa sababu kuna mengi ambayo tutakapoonana na waandishi wa habari tutawaeleza kuhusu nia au madhumuni ya huu mfuko wa Tanzania Parolees Trust Fund. Napenda kukudokezea kidogo tu kazi za huu mfuko ambao kama alivyoandika marehemu Augustino Lyatonga Mrema, mwenyekiti wa bodi ya parole, mwenyekiti wa bodi ya taifa ya parole, aliyomwandikia mheshimiwa sana Rais marehemu JPM tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2019. Nikudokezee kazi kidogo tu za huu mfuko. Hii kifungu cha pili katika barua hii naomba nisome kwa haraka haraka kidogo. Mwenyekiti wa bodi alimwandikia rais barua hii kama ifuatavyo: Mheshimiwa Rais, kama kichwa cha habari kinavyojinasibu hapo juu, mimi pamoja na wajumbe wa bodi ninayoongoza kama mwenyekiti tumekaa na kufikiria namna njema ya kuweza kuwasaidia kupata mitaji wafaidika na misamaha ya parole. Tumeona njia pekee ya kuwakomboa kurudia makosa tena wanapokuwa uraiani ni kuwapatia mtaji, na mtaji wenyewe utakuwa kwa njia ya kuwapatia vifaa vya kutendea kazi, sio cash money. Kwa mfano, kama mfungwa aliyejifunza ufundi wa kujenga akiwa gerezani, basi tutamnunulia vifaa vyote vya ujenzi ili aende akachape kazi kama ilivyo kauli mbiu yako ya hapa kazi tu. Kwa hiyo ni kidokezo kidogo tu cha manufaa ya huu mfuko. Kama nilivyosema huko awali kwamba magereza sasa hivi ni chuo kikuu cha wafungwa. Mfungwa anayetaka kujiendeleza akiingia pale, kwa kweli huwa wanafurahi sana magereza kupata mtu wa namna hii, na wako wengi ambao wamependa kujiendeleza wakiwa kule kule magerezani. Nimeonyesha mfano kwenye huyu ambaye Robert Sokoine, nani huyu ambaye nimeonyesha hapa kwenye gazeti la Mwananchi la tarehe 16 Agosti 16, 2022. Huyu Bwana Robert Moringe ambaye alifungwa miaka 32 gerezani na amepata msamaha, ametoka hivi majuzi na ametoka na ujuzi wa makenika au ufundi magari pamoja na udriver. Sasa hajui aelekee wapi kwa sababu hana capital, hana kianzio. Kwa hiyo hata ndani ya barua, ndani ya gazeti hili ameweka namba zake za simu ili tuweze kumpata na tutamfikia tu ili tuweze kukaa naye na kuona namna nzuri ya kumsaidia hata kabla huu mfuko haujaanza. Tunataka awe wa mfano ili Watanzania wote wenye mapenzi mema waweze kuona manufaa ya huu mfungo, yani huu mfuko, na kwamba wafungwa sio watu wabaya. Kuna wengine wanafungwa kwa kweli kama Robert. Robert hapa ameelezea alivyopata makosa ya mauaji. Wakati anasema siku hiyo alipouawa jambazi Arusha, yeye alikuwa ni mkuu wa sungusungu, lakini hakuwepo kwenye tukio na siku hiyo hakuwepo hapo. Lakini kufuatana na yeye alivyoeleza, alisema jaji alisema alichukulia ushahidi kwamba yeye kama mkuu wa sungusungu angeweza kuzuia hilo jambazi lisiwawe na wananchi. Ni hiyo tu. Kwa hiyo akawa amefungwa. Kwa hiyo anasema yeye ni innocent, hana makosa, lakini amekaa miaka 32. Wewe fikiria mtu amekaa miaka 32 jela bure tu. Kwa hiyo ni watu wa namna hii ambao tunapenda kuwasaidia katika mfuko huu wa Tanzania Parolees Trust Fund ambao kama nilivyosema marehemu JPM alikuwa ameshaomba kwa awe mmoja wa waasisi. Kuna Augustino Lyatonga Mrema mbeba maono, pamoja Mama Lwakatare, askofu mkuu wa kanisa la Mlima wa Moto, Mama Gertrude Rwakatare pamoja na marehemu Reginald Mengi ambayo alikuwa ameshaahidi kabisa kwamba atachangia milioni 200, na yuko kwenye barua hii ambayo Mheshimiwa Lyatonga alimwandikia Rais kwamba kuna watu, kuna wadau ambao wako tayari kuchangia huu mfuko. Na kama nilivyosema, taasisi za kidini haitachagua huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu au huyu ni mpagani na kadhalika. Ni wote wenye mapenzi mema tutawafikia na kuwaomba misaada mbalimbali ya kuweza kuwasaidia hawa wafungwa watakaofaidika na misamaha ya parole. Na asante sana na nashukuru nimechukua nafasi kubwa sana, ni ya upendeleo bila shaka.
Basi tunakushukuru sana Mzee Clemence.
Asante sana.
Huyo ni Clemence Munisi, ni msaidizi binafsi wa mwenyekiti wa bodi ya paroli taifa, marehemu huyu Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema. Kwa hivyo Mzee Clemence amekuwepo na marehemu Mrema kwa muda hivi na amekuwa akimsaidia majukumu mbalimbali kama ambavyo ameainisha kwenye taarifa yake aliyokuwa akiitoa hivi punde. Mimi nikushukuru sana, naitwa Gilbert Boniface, nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Wambura. Mimi nikushukuru sana na poleni kwa nyote ambao mmehuzunika ama mmepatwa na msiba mkubwa wa mwenyekiti wa TLP kwa maana ya Tanzania Labour Party Taifa, Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.